Akizungumza na wanahabari, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amewatia moyo wanafunzi akikariri kuwa kila mwanafunzi anaweza kupata elimu mpaka chuo kikuu licha ya ukosefu wa karo au gredi waliopata. Mwinyi aidha ametoa wito kwa viongozi wa kidini, walimu na wazazi kushirikiana ili kuhakikisha kuwa vijana hawajihusishi katika mambo yasiyofaa.
Leo tumekuwa na kikao cha kuzungumza na wanafunzi wetu ambao wako kidato cha tatu na kidato cha nne pamoja na wale ambao wamemaliza kidato cha nne na wanangoja kujiunga na university. Madhumuni hasa ni kuwaelekeza hawa wanafunzi katika kuangalia uteuzi wao wa nini wanataka kufanya katika maisha yao, na waweze pia vile vile kujua ni misaada gani ambayo inapatikana katika mashirika tofauti tofauti katika kufanikisha masomo yao.
Kwa upande wake, Vice Chancellor wa Technical University of Mombasa, Professor Laila Abubakar, amesema kuwa wazazi wana jukumu la kuwashauri hususan wakati huu ambapo vijana wengi wamejiingiza katika mihadarati. Laila aidha amewapa changamoto wanafunzi wa kike kujiunga na kozi za kisayansi ili kumaliza kasumba kuwa kozi za kisayansi ni za wanaume.
And then there is also that lack of especially the fatherhood. When it comes to parent, most of the time everything is left to the mother and the fathers are never there. So we need that father around that time. That's the time they need that father figure. Because sometimes when you talk about sponsorship, it is more of what the girls are looking for is a father figure in those people. So I think to me, we just need to continue mentoring our students. We need to bring in the issues of ethics within our students, and the students just need to be God-fearing. I feel those are the issues that we need to. But again, if you give that to that kid self-esteem, encourage that you can actually, whatever this person is providing, you can be able to get it yourself by working hard. That is very, very important.
Wakati huo huo, afisa mkuu wa chama cha uteuzi wa vyuo vikuu na taasisi za kiufundi mkoa wa Pwani, Nawar Hamad, ametoa wito kwa vijana kujitokeza ili kujiunga na vyuo vya kiufundi licha ya gredi waliopata, akidai kuwa serikali imewapa fursa nzuri.
I'm the Senior Assistant Placement and Coordination Officer for KUCCPS Coast Region. I would like to thank Honorable Omar Mwinyi for organizing this very informative session today for the students. I would like to also advise all the Form 4s and the Form 4 leavers to also take opportunities that the government have placed for their sake, and make sure that they continue with their education so that they don't stay home after they finish whatever grade they got, because the KUCCPS has ensured that they place students whatever grade they got right from A to E. So I would really like to advise parents and students to make sure they take these opportunities and further their studies.
Nikiripotia runinga ya Tawala, jina langu ni Rashid Mwaropia.